Hi Wina, Sarah Ndosi hapa. Hivi unajua matukio yote makubwa na ya kushangaza, iwe jambo jipya, bunifu mpya, iwe mgomo mahali, iwe kitu chochote kipya cha kushangaza ulimwengu, 95% ya matukio hayo yanafanywa na vijana. Na hii sio jambo la kushangaza kwa sababu Biblia inatupa majawabu ya kwa nini matukio hayo yanafanywa na vijana. Nikupeleke kwenye Yohana wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 14. Biblia inasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nataka uangalie neno hapo nguvu. Neno la Mungu limekaa ndani yenu, alafu tatu, mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo matukio yote tunaona yanatokea duniani, iwe rais amepigwa risasi kama tukio tuliona, iwe mgomo ambao tumeona kwenye nchi za jirani, iwe vita, asilimia kubwa inafanya na vijana. Kwa nini? Kwa sababu moja ya tunu kubwa ambayo vijana wanayo au rasilimali kubwa ambayo vijana wamejaliwa ni nguvu. Sasa mara nyingi kwa sababu hatuna elimu, hatujui, hatujatumia hizo nguvu kuweza kumshinda shetani, kama ambavyo imeandikwa hapa kwa neno la Mungu. Kumbe nguvu tumepewa ili kwanza tumjue Mungu, lakini pili tuweze kumshinda shetani. Sasa mimi kama kawaida yangu, salamu yangu kwa vijana inakuaga hi winner, kwa sababu naamini wewe ni mshindi. Na series ya mafundisho haya yanamsaidia kijana wa kike na kijana wa kiume aweze kujitambua, lakini aweze kushinda, aweze kuishi kama mshindi, aweze kuishi kwa kufanikiwa, aweze kupiga hatua, atoke hatua moja kwenda nyingine. Tafiti zinasema nini kuhusu nguvu ambazo kijana anazo? Tukisoma hapa Biblia imesema nimwandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu. Nataka nikuangalizie maeneo machache ambayo vijana wana nguvu, alafu wewe uamue sasa hizo nguvu utazitumiaje. Hiyo nguvu ambayo Mungu anasema tunayo kwa neno lake tutatumiaje? Eneo la kwanza, kijana ana nguvu ya kimwili, misuli. Katika ukuaji, kwenye tafiti zinaonyesha kwamba kijana anapofika kwenye early 20s, anapofikia kule mwisho wa umri wa uteenager, ndipo misuli yake inakuwa imekamilika. Kwa hiyo vijana, moja eneo au tunu ambayo tunayo ni nguvu ya misuli. Kwa hiyo moja eneo ambayo unaweza kutumia vizuri ni kwenye nguvu za mwili. Hizo nguvu ambazo Mungu amekupa zitumie sawa sawa. Saidia kazi za nyumbani. Fanya kazi kama ni binti uko nyumbani, hata kama kuna dada msaidizi, Mungu amekupa nguvu, tumia hizo. Fua nguo zako, tandika kitanda chako, fanya usafi, jifunze kupika, kwa sababu hizo nguvu usipotumia kwa namna sahihi, ndio hiyo tunaingia kwenye tabia hatarishi mbalimbali ambavyo vijana wanazo. Kwa hiyo nguvu tunazo kwenye nyumba ya Mungu, tushiriki kwenye usafi. Kama ni kanisa linahitaji kuhamisha vyombo, kuvibeba kutoka sehemu nyingine kwenda nyingine, fanya. Kama unaweza kumsaidia mama, ana mtoto amembeba, analia, amechoka, wewe kijana ambaye una nguvu, ni wajibu wako kutumia hizo nguvu kufanya hizo kazi na kusaidia. Uko mahali kuna watu wazima wamesimama muda mrefu, wapishe, wewe usimame, wao wakae. Mungu ametupa hizo nguvu, sio tuwe lele mama. Ametupa hizo nguvu za kimwili, tuwe faida kwa wale wanaotuzunguka. Tufanye kazi zetu kwa bidii. Mungu hajatupa hizi nguvu ili tubaki tu kwenye Instagram tuna scroll. Maana sasa hivi unakuta kazi pekee ambacho mwili unafanya ni kidole kufanya tu hivi kwenye zile simu janja. Unaweza kufanya zaidi ya hapo kwa sababu Mungu ametupa hizo nguvu. Lakini nzuri zaidi, kwenye episodes zijazo au kwenye kipindi kijazo, kwenye hichi kipindi chetu, nitaongelea kuhusu namna ya kutumia hizi nguvu ili zituletee fedha, ili uweze kuwa na kitu kwenye mfuko wako. Mungu amesema na Biblia inasema kwamba tutafanikiwa katika kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo kwa series ijayo nitaongelea namna gani sasa hizi nguvu tunaweza tukatumia kwa ajili ya kutuingizia kipato. Lakini nataka utambue unapoamka asubuhi kwamba wewe una nguvu, na hizo nguvu tusipozitumia kwa namna sahihi tutatumia isivyo sahihi. Moja ya fursa tulionayo ni kwamba miili ya kijana inaweza ikapona kwa haraka. Ukipata mafua siku moja, siku ya pili uko up, unaweza ukaweza kufanya kazi. Kwa hiyo fursa hiyo tutumie zaidi katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Usisingizie unaumwa, uko kazini kijana, unaomba sick leave ya siku nyingi. Yaani kuna hali za afya ambazo zinaeleweka, mtu anahitaji kupumzika, lakini kwa sababu una nguvu, ukipona, ukipata nafuu, nenda kafanye kazi, maana Mungu amekupa hizo nguvu. Lakini eneo la pili ambao tumeandikiwa sisi vijana kwa sababu tuna nguvu, tuna nguvu ya kiakili. Tunaitwa neuroplasticity, uwezo wa ubongo kutanuka, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuchakata mambo. Kwa hiyo kijana ambaye yuko darasani anasoma anaweza kufanya vizuri kuliko mzee. Ndio maana ni vizuri, na ninasisitiza leo, kama we ni kijana, jifunze mambo mengi wakati wa ujana, maana huo ndio wakati ambao unaweza kuwekeza. Kama ni lugha, jifunze lugha za kutosha. Usikae na Kiswahili na Kiingereza, jifunze Kifaransa, jifunze Kispanyora, jifunze hizo lugha za kimataifa, kwa sababu zina fursa, zinaweza kukupeleka mbali. Mimi ni shahidi wa umuhimu wa kujifunza hizo lugha angali nikiwa mdogo. Kuna lugha bado nazikumbuka kwa sababu tu nilisoma nikiwa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo kijana, una uwezo wa kujifunza lugha, unaweza kujifunza ujuzi mbalimbali, unaweza kujifunza bunifu mbalimbali, kwa sababu ubongo wako bado uko na uwezo wa kusoak in, wa kuchukua hivyo vitu na kuweza kujifunza. Na zaidi sana, una uwezo wa kumjua na kujifunza kwa habari ya Mungu wako sawa sawa, kwa sababu akili iko fresh, unashika maandiko, unajua mistari ya Biblia. Yaani Biblia kwako haishii kwenye simu na kwenye Google na kwenye app. Kwako inakuwa halisi. Kwako Biblia inakuwa neno la Mungu ambalo limejaa ndani yako, kama inavyosema umeweza kumshinda muovu. You can only do that. Unaweza kufanya hivyo tu endapo neno hilo limekaa moyoni na limekaa hapa pia kwenye akili yako. Kwa hiyo neuroplasticity katika umri wa kijana ni mkubwa. Unaweza ukafanya vitu vingi, unaweza ukajifunza vitu vingi. Lakini kwenye eneo la akili pia unaweza ukaleta bunifu mbalimbali. Ukiangalia hadithi ya Nuhu, Nuhu alikuwa mtu mzima, lakini Mungu alidownload bunifu ya yeye kutengeneza safina. Sasa sembuse wewe ambaye bado uko fresh, uko kijana, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaweza kuletea bunifu ambazo ulimwengu haujawahi kusikia, ulimwengu haujawahi kuona. Uko tayari kwa kiasi gani? Uko tayari kwa kiasi gani kutatua tatizo ambalo lipo kwenye jamii yako kupitia ubunifu ambao akili yako inaweza ikafikiri? Zaidi ya kuwaza mambo madogo madogo, acha kuwaza vitu vinyonge vinyonge, acha kuwaza tu kesho nitakula nini, chips nitapata wapi, ugali nitapata wapi. Anza kuwaza bunifu utakazozileta zitakazobadilisha maisha ya watu. Anza kuwaza rasilimali ambazo tunazo Tanzania utazitumiaje. Eneo lingine ambao kijana una nguvu na unaweza ukatumia vizuri ni eneo la uongozi. Kijana una nguvu na una uwezo wa kuongoza. Kama umeweza kuwa kiranja darasani, nini kinakushinda kuwa katibu mahali? Nini kinakushinda wewe kwenda kwenye serikali za mitaa kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa? Nini kinakushinda wewe kuwa mbunge? Nini kinakushinda wewe kuwa rais wa Tanzania? Nini kinachoshindikana? Biblia imesema tumeandikiwa sisi vijana kwa sababu tuna nguvu, tuchukue fursa hizo za uongozi kwa sababu tunaweza kuongoza, tunaweza kufanya vizuri, tunaweza kuwa chachu mabadiliko. Kuna watu wengi kwenye Biblia ambao walikuwa viongozi wa nguvu. Tunaona Yoshua alikuwa kiongozi baada ya Musa, alikuwa kijana, alifanya vizuri. Yesu mwenyewe Biblia inasema miaka 30, lakini aliweza kuongoza maelfu na maelfu akamjua Mungu. Mimi niko hapa kukumbusha kwamba unazo nguvu na unaweza kuongoza na unaweza kuleta badiliko, unaweza kuleta sera ambazo zitabadilisha Nchi yetu, zilete tafsiri maandiko ambayo tunasoma, tafsiri tunda la Roho, leta hayo kwenye sera za nchi, leta hayo kwenye maisha ya kazi, leta hayo kwenye shirika na taasisi, kwa sababu unaweza kufanya hivyo. Sasa nimekumbusha tu kwenye hayo maeneo, kimwili, kiakili unazo nguvu, lakini hata kiroho unao uwezo wa kuteka, kuharibu, kuvunja kila kazi za Ibilisi. Mungu anakuamini. Tukutane tena wakati mwingine tukiendelea kuangalia namna gani unaweza ukaishi maisha ya ushindi kama kijana. Bye bye winner, next time.